قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, la udwana illa ala dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, kina dada, kina kaka, wakubwa, wadogo, tunaendelea durusi zetu hizi zenye kuhusiana na mambo ya aqida, itikadi ya Kiislamu. Kwa bahati mbaya wiki iliyopita haikuwezekana kuifanya kwa sababu ya mtandao, na hapa ndipo labda kidogo ndio kuna matatizo, lakini ikija ikitokea tena kama siku ile, basi nitatoa tena baada ya nusu saa, itabidi niondoke hapa na sehemu nyingine, na nitazungumza baada ya nusu saa ikitokea kama vile yani kwa maana itakuwa saa 9 yani, lakini inshallah sitokee tena. Darasa yetu kama mnavyojua tulikamilisha masala ya kwanza au maudhui ya kwanza. Maudhui yenye kuhusiana na mambo ya tashbihi na mambo ya majazi na mambo ya tawili na mambo hayo ya kumfananisha Mungu na kiumbe. Mungu anakwenda na macho na miguu na mengineyo. Hayo tumeyakamilisha, na natarajia kwamba mmefahamu vizuri, mmepata misingi ambayo kwamba itakuwezesheni popote pale mtapoikuta kauli kama hiyo ya kumfanya Mwenyezi Mungu na kiumbe kuwa ni sawa, mkaweza kujua kwamba hii ni kauli batil, haikubaliki kwa hali yoyote. Msingi huo umeshaupata, hakuna haja tena ya kurejea, na natarajia pia hamtodanganywa tena, manake siku hizi wamekuwa watu wengi wadanganya watu, anakunukulia aya pasi na maelezo yoyote ya kiilmu. Aya zinakuwa na maelezo yake ya kiilmu, si kwamba aya pahali pamesemwa tu ndio tayari ishakuwa hivyo hivyo. Inatazamwa kimekusudiwa kitu gani kwa mujibu wa fani zake ambazo kwamba zipo za kufasiria Qur'ani na Sunna. Leo tunakwenda katika masala nyingine, masala ya kuonekana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masala hii halikadhalika ni masala ambayo kwamba ina khilafu, na khilafu hizi si za leo wala si za jana, kwa hakika zipo zamani hizi khilafu. Na katika masala haya Waislamu wametofautiana kwa kauli nyingi, yani si kwa kauli moja. Wako wanaona kwamba Mwenyezi Mungu haonekani kabisa duniani wala akhera, na hajapata kuonekana. Na wako wenye kuona kwamba Mwenyezi Mungu anaonekana, na hawa ambao kwamba wanasema Mwenyezi Mungu anaonekana pia wanatofautiana vile vile. Wengine wanaona, na ndio walio wengi jumhuri yao, kwamba Mwenyezi Mungu anaonekana akhera tu basi, si duniani. Na hawa ambao kwamba wamesema Mungu anaonekana akhera tu pia wakatofautiana tena. Je, kule akhera watamuona nani? Waumini au hata ambao kwamba si waumini pia watamuona? Kuna wengine wanaona kwamba watamuona waumini tu na ndio aghlabu yao, lakini wengine wanaona kwamba hata si waumini watamuona, na ndio hadithi yao inavyosema hivyo, ambao kwamba wameitegemea moja hadithi zao ambazo kwamba tutazungumza. Masala hii ni refu sana, haitochukua darasa mbili tatu, itakuwa darasa nyingi yani, kwa sababu nataka kwanza mfahamu zile hoja. Mimi kawaida yangu nakuwa na jadili hoja alizosema huyu, alizosema huyu, na kujaribu kuonesha udhaifu upo wapi na usahihi uko wapi. Hivyo ndivyo ninavyojaribu. Kwa hivyo kama nimefanikiwa hii katika hilo, basi ni kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama sikufanikiwa ni udhaifu wangu na pengine na shetani vile vile. Kwa hivyo hivyo ndio msimamo wao wale ambao kwamba wanasema Mungu ataonekana akhera.
Halikadhalika wenye kusema kama Mungu ataonekana duniani au kaonekana duniani pia wanatofautiana. Wengine wanaona kwamba Mwenyezi Mungu duniani hakuonekana isipokuwa na Mtume sallam alipokwenda Mi'raj, na hadithi yao. Lakini kwa walio wengi hadithi hiyo ni dhofisha, na wanasema Mtume hakumuona Mwenyezi Mungu alipokwenda Mi'raj. Na miongoni mwa wenye kuona kama Mwenyezi Mungu kaonekana Mtume ni Al-Imam An-Nawawi, mwanachuoni maarufu wa Kishafi, katika fatawa zake ambazo ninazo mimi hapa, nimesahau taka zile fatawa zimeitwa jina gani, ni kitabu kikongwe cha zamani, hata nadhani hakichapishwi. Na wengine wanaona kwamba Nabii Musa pia alimuona Mungu, na hili ni jambo la ajabu kwa sababu Qur'ani iko wazi kuhusu Nabii Musa kwamba alipoomba kumuona Mungu akaambiwa lan tarani, hutoniona. Lakini kuna watu wanasema Mungu, Nabii Musa kamuona Mungu, pia ipo kauli hiyo. Na kuna wengine wanasema mpaka ule mlima ambao kwamba Nabii Musa alikuwa pale, alikaa pale, ambapo kwamba Mwenyezi Mungu aliujalia mlima huo kwamba ndiyo aya au shahidi kwamba ikiwa mlima huo utatulia kama ulivyo basi ndio utaniona, kama ikiwa mlima huo hakutulia basi hunioni. Na mlima haukutulia ukavurugika vurugika wote vipande vipande. Umefahamu? Falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakka, Mwenyezi Mungu alipodhihirisha utukufu wake katika ule mlima ukavurugika vurugika wote vipande vipande. Lakini kuna watu wanasema pia ulimuona mlima, ulimuona. Tumefahamiana eh? Na kuna hawa masufi ambao kwamba ni wamepindukia mipaka katika usufi wao, wanasema kwa hata waumini wa kawaida kama hivi mimi na wewe pia, ikiwa atakuwa na imani nzuri na matendo mema sawa sawa, anaweza kumuona Mungu vile vile. Tumefahamiana? Kwa hivyo ni suala ambalo kwamba limekuwa na vipengele vingi, lakini vyote hivi si vya kuzungumziwa. Ya kuzungumziwa ni mambo mawili tu zaidi, kwa sababu ndio ambayo kwamba yanazungumzwa sana na walio wengi katika Uislamu. Je, Mungu ataonekana huko akhera au Mwenyezi Mungu haonekani? Ya kuonekana duniani ni kauli ambayo kwamba hazina nguvu sana kwa hakika, hata kwa hao ambao kwamba wanasema kwa Mungu utamuona. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo kwa ufupi. Sasa tuje katika masala ya kwanza, vipi tutatoa mada hii? Imada tutakavyozungumza ni kwamba tutajadili ushahidi wa upande mmoja mpaka tumalize. Tukimaliza tutakwenda ushahidi upande wa pili mpaka tumalize. Na katika kila upande kutakuwa na debate kwamba hawa walisema hivi na hawa wamesema hivi, hawa wamejibu hivi. Halafu tena wasikilizaji wenyewe watakuwa ndio mahakimu, majaji mtakuwa nyinyi wenyewe. Sasa tunaanza na wale ambao kwamba wamesema kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana. Je, wana ushahidi gani? Ushahidi wao umegawika sehemu mbili kubwa, na baada ya kuchambua utakuta zaidi ya mbili, lakini kubwa za msingi kwanza ni mbili. Kama vile ambavyo kwamba wenye kusema kwa Mungu haonekani pia wana ushahidi wa aina mbili vile vile mkubwa, na baada ya kuchambua ni zaidi ya mbili vile vile. Kwa hivyo tuanze na hoja na dalili za wenye kusema kwa Mwenyezi Mungu ataonekana. Hoja zao za aina mbili kama nilivyokuambieni. Hoja ya kwanza ni hoja ya kiakili. Hoja ya kiakili. Hoja hii ya kiakili inasema hivi. Hoja hizo zimegawiwa na mbili. Hoja za kiakili zimegaiwa namna mbili. Kwanza wanasema kwamba Mwenyezi Mungu yupo, Allahu mawjud, wa kullu mawjudin yasihhu an yura. Mwenyezi Mungu yupo na kila ambacho kipo basi kinasihi, kinafaa kuonekana. Kwa hivyo madamu Mwenyezi Mungu yupo, pia anafaa kuonekana, kwani asionekane? Na yupo. Hiyo ndiyo falsafa ambayo kwamba imetolewa kama ni hoja ya kiakili. Lakini na sisi pia kwa upande wetu wanavyuoni wetu wakaikataa hoja hiyo, kwa sababu wanaona kwamba hakuna uhusiano baina ya kuwepo na kuonekana, kwa sababu kuna mengi ambayo kwamba yapo hatuyaoni kabisa.
Kuna ambayo kwamba hayaonekani kwa wakati maalumu, kuna ambayo kwamba hayaonekani kabisa. Kila ambacho kwamba kwa mfano wazungu wanakiita abstract noun ni kitu ambacho hakionekani, unakifahamu kwa kiakili, huwezi kukifahamu, huwezi kukiona. Uhuru, unaona uhuru wewe? Kuna uhuru, lakini uhuru unaufahamu tu, huuoni. Roho ipo, na roho ni kitu madi, yani ni kitu madi, yani ni kitu ambacho kwa material kwa upande vile vile, lakini roho huioni, hakuna mtu kana roho yake. Bali kuna kauli kwamba hata malaika ambao kwamba wanaitoa roho pia hawaijui. Wako wanavyuoni wengine wazungumza hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliposema wayasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi, wanakuuliza kuhusu roho, basi waambie kwamba roho ni katika jambo ambalo kwamba ni la Mola wangu peke yake anajua habari hiyo. Kwa hivyo roho pia huioni na ipo, umefahamiana eh? Na hakuna ambayo kwamba hayaonekani japo kwa wakati au katika hali maalum, kama vile malaika, majini, hatuwaoni, ingawa inawezekana kuwaona wao wanapojigeuza. Malaika anajigeuza na kuja kwa sura mtu, unamuona huyo hapo, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa kitako, akaja Jibril akajigeuza sura mtu, akamuuliza Uislamu kitu gani, imani kitu gani, akampa habari na masahaba hapo akamuona. Lakini katika hali ya kimalaika humuoni. Lakini kuna vitu vingine huvioni kabisa, ndio kama hiyo roho huwezi kuiona, upepo huoni, unaona tu miti inatikisika, unajua kuna upepo, lakini uko wapi upepo huoni. Kwa hivyo falsafa hii kwamba kila kilichopo kinaweza kuonekana ni falsafa ambayo kwamba haikubaliki, kwa sababu vitu hivyo hakuna kabisa aloviona. Hiyo ni kwa ni pointi moja ya kiakili. Lakini pia wana pointi nyingine. Pointi nyingine ni kwamba Nabii Musa alayhi salam aliomba kumuona Mungu, na haiwezekani kamwe kwa mtu kama Nabii Musa iwe amuombe Mwenyezi Mungu kitu ambacho kwamba hakiwezekani. Kwa hivyo madamu kamuomba yeye kumuona, basi inawezekana. Hapa ningependa nikusomeeni katika kitabu moja kwa moja kidogo cha Ibn Qayyim, ninacho mkononi hapa. Napenda nisome halafu uangalie kitabu chake hichi, anakiita Hadi Arwah, Hadi Arwah ila Bilal Afrah, ukurasa 210. Anasema neno haya Ibn Qayyim baada ya kutaja aya ni kusema lan tarani walakin inzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Mwenyezi Mungu anamjibu Nabii Musa, anamwambia hutoniona. Nabii Musa, Mwenyezi Mungu anamjibu Nabii Musa, lan tarani, hutoniona, walakin inzur ila aljabal, lakini wewe tazama ule mlima ule, fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, ikiwa utatulia mahala pake kama ulivyo ule mlima, basi na wewe na mimi utaniona. Sasa utaweza kuniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka, Mwenyezi Mungu alipojidhihirisha pale au yani utukufu wake, akalifanya jabali, yani mlima, ukavurugika vipande vipande. Ibn Qayyim anasema, ananukuu katika nini, maelezo ya Ibn Qayyim anachukua hapo sasa hivi katika ukurasa huo ndio kutajieni. Haya, nini ushahidi ulio katika aya hii kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana? Utaona maajabu, kuna mambo mengi ya maajabu utaona katika fatwa zao hawa watu. Tutakuja baadaye kuona maajabu mengine. Kuna aya yenye kusema la tudrikuhu al-absar, kwamba macho hayamfikii yeye Mwenyezi Mungu, kwa maana kama macho hayamuoni. Nikikwambia hivyo, ikiwa wewe ni Mswahili, ikiwa wewe ni Mzungu, ikiwa wewe ni Mwarabu, utafahamu nini? Jicho linamuona halimuoni? Basi wanasema kwamba hii aya hiyo pia ni ushahidi kwa Mungu ataonekana. Sasa mimi huwa nawauliza, aya inasema kwamba la tudrikuhu al-absar, la inakataa, macho hayamuoni, hayamfikii. Nyie mnatuambia ni ushahidi kwa Mungu ataonekana kwa aya hii. Je, tungeondosha hii la ikawa tudrikuhu al-absar, macho yanamfikia, ingekuwa vipi maana yake? Maana yake neno haiwi negative na positive maana moja, kukataa na kukubali kwa vile vile. Yani I am going na I am not going si sawa sawa, ni kinyume chake. Nakwenda na siendi ni kinyume chake. Sasa aya inasema kwamba macho hayamfikii, Wewe unaambia huu ni ushahidi kama Mungu ataonekana. Sasa macho yanamfikia, itakuwa vipi? Maana yake haonekani. Utaona watu wakati mwingine wana elimu kubwa, lakini wamepoteza mpaka logic kwa kufuata nini? Matamanio. Sasa na hapa halikadhalika aya inasema lan tarani, hutaniona. Nabii nani Ibn Qayyim anasema ushahidi hii kwamba Mungu ataonekana. Ha, vipi? Moja, anasema kuna namna nyingi ya kutoa ushahidi huu. Ndio hapo unapokuja kama pointi yao nyingine hiyo. Anasema annahu la yudhannu bikalimi arrahmani wa rasulihi alkarim alayhi an yas'al rabbahu ma la yajuzu alayhi, kwa sababu haiwezekani kamwe kwa tudhanie kwamba mtu ambaye kwamba anasema na Mwenyezi Mungu, yani Nabii Musa na mtume mtukufu kama yeye, kwamba amuombe Mwenyezi Mungu jambo ambalo haliwezekani. Nabii Musa kaambia huko nyuma kwamba rabbi arini anzuru ilaika, Mola nionyeshe nikuone. Sasa itawezekana je kwamba amwambie awe Nabii Musa hajui kama hili jambo halijuzu, na kama anajua kwa nini akaomba? Tumefahamiana hapo pointi yake. Halafu baada ya hapo akasema maneno mabaya sana huyu Ibn Qayyim. Ndio kazi yake, ndio walivyo hawa watu wa skuli hii, mawahabi na maimamu wao. Anasema hivi, bal huwa min abtali albatil wa a'zami almuhal, jambo hili ni katika batili ya ni batili kubwa yao na jambo ambalo kama haliwezekani kabisa. Wa huwa inda furukh alyunan wasaiba alfirauniyya bimanzilati an yas'ala. Anaendelea halafu akasema hivi, faya lillah alajab kaifa sara atba'u as-saiba. Asema hii ni jambo kubwa iliyoje hii. Vipi wamekuwa hawa wenye kufuata wafuasi wa Saiba? Saiba ni makafiri eh? Sababu wal majus, na majusi ni kuabudu moto. Yani wale wenye kusema kama Mungu haonekani, yeye kawafananisha kwamba wao ni yani watu wenye kuabudu moto. Sawa, ndio anavyosema wal mushrikina, na washirikina sio Waislamu kama Abu Jehel na wengineo. Mtu nani huyo ambaye kwamba haamini kwa Mungu ataonekana? Ubad al-asnam wa furukh al-jahmiyya wal fir'auniyya a'lamu billahi ta'ala min Musa bin Imran. Vipi amekuwa hawa watu hawa wenye kuabudu masanamu, watoto yani vizazi vya Jahamia na Mafirauna, vipi wanamjua Mungu wao kushinda Nabii Musa? Yani wale ambao kwamba wanasema Mungu haonekani, wao ndio mafirauna, shirikina, makafiri, ndio itakuwa kule wanamjua Mungu kushinda Nabii Musa hawa. Kwani Nabii Musa akaomba? Sasa tazameni logic ya huyo mtu. Hiyo aya inasemaje? Hiyo aya inasemaje kwanza? Aliyotoa yeye. Aya inasema lan tarani, hutoniona. Nabii Musa anajibu na Mwenyezi Mungu. Si hivyo tu, baada ya kutokea, baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ishara kwamba ishara yako ni ile jabali, mlima, yani ukitulia ndio utaweza kuniona. Mlima haukutulia, ukavuruga vuruga, na Nabii Musa akaanguka akazimia. Wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala tubtu ilaika. Nabii Musa akazimia, alafu alipozinduka akasema kwa Mwenyezi Mungu nimetubia. Sasa je, huyu Nabii Musa alikuwa kaomba kitu chenye kujuzu au hakijuzu? Kama hakijuzu, kama kinajuzu, kwa nini tena aanguke, azimie, atubie baada ya kushinduka? Utaona watu wanazungumza mambo hayana logic, ni matamanio nafsi zao tu basi. Tumefahamiana eh? Yaani wewe unaniambia kwamba hii ni ishara kwamba huyu Nabii Musa kaomba, kwa hivyo ni ishara kwamba Mungu ataonekana. Mbona akazimia, akaanguka, akazimia baada ya Mwenyezi Mungu kuonyesha utukufu wake pale? Na ile alama aliyopewa kwamba ukitulia, jabali likitulia, yani mlima ukitulia, ndio ishara kwamba mimi naweza kuonekana. Haukutulia, ukavuruga vurugika, bado anakuambia kwamba ni ishara kama Mwenyezi Mungu ataonekana. Kwa nini Nabii Musa kaomba? Tunauliza tena, Nabii Musa kaomba, alipoomba ilikuwa inajuzu au haijuzu? Kama inajuzu, kwa nini aanguke, azimie, na kwa alipozinduka atubie? Kwa nini? Kwa hivyo hii si hoja, si hoja kiakili. Sasa turudi zaidi kuangalia hili. Kwa nini Nabii Musa aliomba kumuona Mungu? Je, Nabii Musa yeye mwenyewe ndiye ambaye kwamba alitaka kumuona Mungu, au ilikuwa Nabii Musa anataka kuwaonyesha kaumu yake kama Mungu haonekani? Sisi tunakataa, tunasema Nabii Musa si ambaye kwamba alitaka kumuona Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kwanza hiyo ambayo nimekwambieni katika aya hiyo ya suratu Al-A'raf aya 143, aya inaanza hivi: walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilaika. Nabii Musa alipokuja katika miqati yetu, yani wakati wa time na wakati wa masehemu. Miqati ni kwa miqati ya wakati, time, na sehemu, yani mahali maalumu na wakati maalumu uliopangiwa kwenda pale. Wakallamahu rabbuhu, hapo Mwenyezi Mungu akazungumza naye. Qala, Nabii Musa akasema, rabbi arini anzur ilaik, e Mola wangu nioneshe mimi nikutazame, nioneshe nikuone. Sawa eh? Qala, Mwenyezi Mungu akajibu, lan tarani, mimi hutoniona, walakin inzur ila aljabali, lakini tazama mlima, fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, ikiwa utatulia mahala pake basi utaweza kuniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Mwenyezi Mungu alivyodhihiri, yani utukufu wake alipodhihiri katika ule mlima, akaufanya mlima huo kwa vipande vipande. Falamma afaqa, Musa alipozinduka, qala subhanaka, akasema utakatifu umetakasika Mwenyezi Mungu, huna kasoro yoyote. Tubtu ilaika, mimi nimetubia kwako wewe, wa ana awwalul mu'minina, na mimi ni wa mwanzo katika waumini. Katika baadhi ya tafsiri kwamba mimi ni wa mwanzo katika waumini, kwamba wewe huonekani. Kwa hivyo kwa kuzingatia haya, kwa aya ya kwanza hii, hatuwezi kusema kwamba Nabii Musa ndiye hasa aliyotaka kumuona Mwenyezi Mungu. Lakini je, ni kwa nini? Zidi kufahamu kwa kuitazama aya nambari 155 ya sura hiyo hiyo Al-A'raf. Aya hiyo inasema, wakhtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Nabii Musa alichagua katika watu wake watu 70 ili kuja kukutana na sisi katika mlima Sinai, Tur Sinai. Anapokwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu, anapokwenda kule kachukua watu wake wale, twendeni. Kwa nini akachukua? Kwa sababu wao ndio wanataka kumuona Mungu, waloshikilia kwamba sisi hatukuamini wewe Musa mpaka tumuone Mungu. Njooni basi kama unataka kumuona Mungu. Ndio ilivyokuwa story yenyewe. Bwana Mungu haonekani, sisi tunataka tumuone, njooni basi. Kwa hivyo wakamfuata wakaenda nao kule. Aya inaendelea inasema, falamma akhadhatuhum ar-rajfa, walivyochukuliwa na mtikisiko na pigo lile lilipowachukua wote, Nabii Musa pamoja na watu 70 wake. Qala, Nabii Musa alisema sasa, rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya, e Mola wangu we, lau wewe ulitaka ungewaangamiza wao pamoja na mimi hapo mwanzo. Atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna, hapo ndio kwenye pointi. Basi utatuangamiza kwa sababu ya mambo ambayo kwamba yamefanywa na wajinga masufaha masafihi miongoni mwetu. Nabii Musa kwa uwazi akasema hapa kwamba hilo limefanywa na masafihi wajinga, la kutaka nani kumuona Mungu. Sasa wewe Nabii Musa naye utamuita mjinga? Utasema ni miongoni mwa wajinga? Manake hapa anasema kwamba waliotaka kwamba hii usituangamize kwa kitu ambacho kwamba kimefanywa na wajinga. Sasa Nabii Musa naye alikuwa mjinga? Utakuta kwamba hapa watu hawakutumia logic. Hawakutumia logic kudai kwamba Nabii Musa ndiye alitaka kumuona Mungu na kwamba Mungu inawezekana kuonekana, kwa sababu lau ilikuwa haiwezekani basi Nabii Musa asingeliomba. Lakini ukitaka zaidi kujua tena vile vile, tazama katika sura Nisa sura ya 4 aya ya 153, na aya kama hii pia iko katika sura Al-Baqara. Mwenyezi Mungu anasema hivi: yas'aluka ahlul kitabi an tunazzila alayhim kitaban minas samaa faqad sa'alu Musa akbara min dhalik faqalu arina Allaha jahara fa'akhadhathum as-sa'iqa bidhulmihim. Tazama mambo hapo. Haya iko wazi kabisa kwamba waliomuomba Mwenyezi Mungu kutaka kumuona Mwenyezi Mungu ni Mayahudi. Mwenyezi Mungu anasema yasaluka ahlul kitabi, hawa watu wa kitabu Mayahudi wanakuomba wewe, wanakuomba kwamba nini? Uwateremshie kitabu Kutoka mbinguni, kitabu kinateremka sasa kamili hivi, so aya moja moja, waletewe kitabu kutoka mbinguni. Mwenyezi Mungu akasema faqad sa'alu Musa akbara min dhalika, hawa walimuomba Nabii Musa kubwa kuliko hilo. Faqalu arina Allah jahara, wakasema kumwambia Nabii Musa, tuonyeshe Mungu wazi wazi, tuonyeshe Mungu wazi wazi. Fa akhadhatuhum as-sa'iqa bidhulmihim, basi pigo kama pigo la radi, moto, wengine wanasema ni saiha, ni kama ukelele, ukawachukua moja kwa moja. Kwa nini? Bidhulmihim, kwa sababu ya dhulma yao. Mwenyezi Mungu leo mikaita dhulma, le kuomba kwamba wewe unataka kumuona Mungu ni dhulma. Na walioomba ni nani? Ni hawa ahlu kitabi. Kwa aya iko wazi kabisa hii hapa kwamba wao ndio walimuomba Musa kwamba lazima tunataka tumuone Mungu ikiwa tunataka tukuamini. Katika sura Bakara Mwenyezi Mungu akasema vipi? Wakasema kwamba waqalu ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Siku makile aya namba ngapi katika lakini mkitafuta nyinyi mtaiona. Hatta nara Allah jahra, kwamba wakasema kwamba Musa, Mayahudi hatukuamini sisi wewe mpaka tumuone Mwenyezi Mungu wazi wazi. Swali, aliyetaka kumuona Mungu ni nani? Nabii Musa au ni Mayahudi wafuasi wake ambao kwamba walikuwa hawataki kumwamini na wanamfanyia inadi? Kwa hivyo sisi kwanza tunasema swali hili au madai haya kwamba Nabii Musa alitaka kumwona Mungu yeye mwenyewe, alikuwa na hivyo na kwamba anamjua Mungu zaidi, na kwa sababu anamjua Mungu zaidi kushinda sisi, kwa hivyo madamu alitaka kumuona, kwa hivyo Mungu kuonekana inawezekana. Nasema hapana, Nabii Musa hajataka kumuona Mungu, bali alitaka kuonesha kaumu yake kama Mungu haonekani. Lakini kwa upande mwingine kuna kitu cha kujiuliza, ikiwa Nabii Musa hakutaka kumuona Mungu mwenyewe, kwa nini tena pigo la radi lilipopiga lile pigo ile likamchukua yeye pamoja na wale wafuasi wake wote wakazimia? Maulama wetu sio najibu ni kwamba kwa sababu jambo hili kubwa lilitaka kwanza kuomba idhini kwa Mwenyezi Mungu. Hakutokea Nabii Musa kwamba ende moja kwa moja kaombe tu kwa sababu watu wake hata kuonesha watu wake kama Mungu haonekani. Hapana. Ilikuwa kwanza aombe idhini kwamba watu wangu hawa wananifanyia inadi, hataki kunifata mpaka ni wanataka kwanza wakuone. Kwa hivyo akipata idhini kwamba aombe hiyo dua ya kuniona, ingekuwa masala nyingine. Lakini yeye kaenda kuomba tu katika jambo kubwa kama hili. Kwa hivyo alayati hal, pointi mbili hapa chukua. Pointi ya kwanza, kama Nabii Musa akasema kwamba wenye kufanya hivyo ni wajinga, Nabii Musa si mjinga, nafahamia na wajinga ni wale Mayahudi. Jambo la pili ni kwamba aya zinasema kwa uwazi wazi kwa maana wao Mayahudi ndio walisema kwamba hatukuamini mpaka tumuone Mungu wazi wazi. Na halikadhalika katika aya nyingine inasema kwamba Mayahudi, Mwenyezi Mungu alisema, amesema kwamba hawa walimuomba Musa kubwa kushinda hilo, wakasema tuoneshe Mungu wazi wazi. Haiwezekani kwa ushahidi kama huu ukadai kwamba Musa yeye mwenyewe ndiye ambaye kwamba alitaka kumuona Mungu. Lakini kuna swali ambalo kwamba tunaweza tukajiuliza na wamejiuliza, na kwa hakika si kama wamejiuliza tu, ni pointi yao nyingine na hoja yao wale wenye kusema kwa Mungu ataonekana. Wanasema vipi? Wanasema aya inasema hivi, qala rabbi arini anzuru ilaika. Nabii Musa akasema, ewe Mola wangu, nioneshe mimi nikutazame. Hakusema arihim yanzuru ilaika. Fahamiana, eh? Hakusema waonyeshe wao wakutazame wakuone. Akasema arini, nioneshe mimi. Kwa hivyo ni yeye mwenyewe alotaka kumuona. Tumefahamiana? Jawabu ya maulama wetu ni kwamba Nabii Musa akasema hivyo kwa sababu ikiwa haikuwezekana yeye Musa kumuona Mungu, basi asiyekuwa yeye ni aula kwamba asimuone. Yani yeye, ikiwa mimi sikumuona Nabii Musa, Yani Nabii Musa iko yeye hakumuona Mwenyezi Mungu, utakuja kumuona mimi na wewe, ndio maana yake. Na mfano wa hilo katika Qur'ani limo mfano kama huo wa ambapo kwamba mtume wa Mungu ukafiri wa watu wake anajinasibisha nao yeye, yani ukafiri wa watu wake anajinasibisha nao yeye kwa kutaka kuwajengea hoja. Katika Qur'ani upo nacho ni kisa nani? Cha Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alipokuja katika zama zake, wanasema baadhi ya watu kwamba alikuwa watu wanatumia sana mambo ya kutumia akili, hoja za kiakili, logic kutumia sana. Na wao wanaabudu nini? Wanaabudu nyota, mwezi, nini, basi madono wanaabudu abudu. Sasa alipotaka kuonyesha kwamba hii si miungu, hakusema kwamba hii miungu yenu. Alisema huyu Mungu wangu mwezi, huyu Mungu wangu jua, huyu Mungu wangu planet, sayari. Sasa je, Nabii Musa naye vile vile tuseme alikuwa anaamini kwamba wale ndio miungu ya kweli, kwa sababu kajinasibisha nao yeye? Maana kule Nabii Ibrahim, Nabii Musa kajinasibisha na yeye mwenyewe kule kuonekana kwa Mungu. Kwa hivyo imedaiwa kwamba yeye ndiye aliyetaka. Kwa hivyo na hapa tuseme vile vile Nabii Ibrahimu alivyosema kwamba huyu Mungu wangu, basi alikuwa anaitakidi kwamba huyu ni Mungu wake. Aya inasema katika sura An'am sura 6 aya ya 76 imeanza hapo, falamma janna alayhi al-lailu ra'a kawkaba qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin. Usiku ulipoingia, ulipomfunika, akaona sayari, planet. Alipoona sayari ng'ara kule, akasema huyu ndio Mola wangu mimi, Mungu wangu ndio huyu, nimwabudu ndiye huyu. Kwani hakusema huyu ndio Mungu wenu? Kwani alikuwa akiabudu nyota? Halafu falamma afal qala la uhibbu al-afilin, lakini vilipotoweka nyota ile sayari ilipotoweka, akasema venye kutoweka mimi havinifai kabisa, sivipendi, huyo si Mungu huyo. Alitaka kuonyesha kiakili, kwa hoja za kiakili, kwamba haiwezekani kwa Mungu abadilike badilike, Mungu abadiliki, kwamba kachomoza, kazama, kaja, kaondoka, haiwezekani, huyo si Mungu. Kwa hivyo kaenda kwa hoja za kiakili. Halafu inaendelea aya 77, falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi ad-dallin. Alipoona mwezi unachomoza akasema huyu ndio Mola wangu, ndio huyu huyu ndio Mungu sasa, huyu ndio Mungu sasa huyu. Ulipotoweka akasema ikiwa Mola wangu wa kweli hakuniongoza mimi, basi nitakuwa miongoni mwa wale waliopotea. Halafu lilipotoka jua, falamma ra'a ash-shamsa bazigha qala hadha rabbi, falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Alipojua linachomoza sasa, alipoliona asema he, sasa huyu ndio Mungu wangu wa kweli, huyu ndio mkubwa wao huyu. Anataka nini? Anataka kuwasimamishia hoja za kiakili watu wake. Hakwambia huyu ndio Mungu wenu mkubwa, Mungu wenu. Sema Mungu wangu. Falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Lakini na jua pia lilipozama akasema yeye, watu wangu, mimi niko mbali na hayo ambayo kwamba nyinyi mnamshirikisha Mwenyezi Mungu nayo. Kwa hivyo kujinasibisha huku kwa Nabii Ibrahim, akasema kwamba huyu Mungu wangu, hajakusema kwamba ni Mungu wake mwenyewe. Alitaka kuonyesha watu wake tu. Na ndio maana mwisho wa aya Mwenyezi Mungu akasema watilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi, na hizo ndiyo hoja zetu ambazo kwamba tumempa Nabii Ibrahim dhidi ya watu wake. Kwa hivyo dalili za uwazi zimeonyesha kwamba Nabii Musa hakumuomba Mwenyezi Mungu kumuona kwa ajili yake mwenyewe, na kwa maana hiyo hoja hii ya kiakili ambayo wameitegemea wengine kwamba lau Nabii Musa au lau kama Mungu haonekani Nabii Musa asingelimuomba, tunasema hapana, Nabii Musa hakumuomba kumuona Mwenyezi Mungu kwa ajili yake. Qur'an imesema kwa uwazi, na hoja Za kiakili zinaunga mkono, na halikadhalika matukio mengine ambayo kwamba katika Qur'ani kama ya Nabii Ibrahimu, hayo yako sambamba na haya Nabii Musa, na huwezi kusema kama Nabii Ibrahimu alitaka kumuona Mungu kwa hakika. Kwa hivyo hizo ni hoja za kiakili. Insha Allah tabaraka wa taala, katika darasa inayofuata tutaanza kuingia hoja za kimaandishi za wale wenye kusema kwa Mungu ataonekana, na tutaanza na aya yenye kusema wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso sikio zitakuwa zinang'ara zinatazama kwa Mola wake. Tunaishi hapa. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
هذا سؤال الذكر فينا هاديا يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.
Ikiwa kuna maswali.